Karibu sana mfuatiliaji na mtazamaji wa Raylisha Online TV. Mimi ni Kevin Novat, karibu sana tukujuze taarifa mbalimbali zilizojiri, lakini pia kikubwa ni kukumbusha kuendelea kusubscribe, lakini kama tayari basi nikwambie wewe ni mtu makini zaidi kuendelea kupata stories ambazo zinaendelea kumeheadlines Bongo na nje ya Bongo pia. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema kamwe serikali ya Tanzania haitaruhusu ushoga na kwamba kila kiungo kilichoumbwa na Mungu kwenye mwili wa mwanadamu kina kazi yake. Lugola ametoa kauli hiyo bungeni jana Novemba 9, 2018 wakati akitoa ufafanuzi kuhusu hoja iliyotolewa na mbunge wa Konde CCM Hatibu Haji iliyotoa wakati akichangia mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo mwaka wa fedha 2019-2020. Akichangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa 2019, Haji alisema kabla ya kuanza kuchangia naanza na utangulizi ambao ni muhimu. Ninavyoona kauli ya siku za karibuni kumezuka mjadala kuhusiana na ndoa ya jinsia moja. Tumesikia kauli za mawaziri ikiwemo Kangi Lugola na mawaziri wa mambo ya nje Balozi Augustino Mahiga. Katika kauli zao inaonekana kuna kamtego juu ya kukubaliana na jambo hili na kukinzana na jambo hili. Naomba niwaambie, iwe mmetumwa ama ni mtego wa Tanzania, hatutakubali kuingia kwenye ndoa ya jinsia moja. Lakini kuna wakati tunaweza kubadilisha matumizi ya fedha, labda ni maji ziende kwenye barabara au za afya ziende kwenye maji. Lakini kwa hawa mashoga wanaozungumziwa ambao ni binadamu wenye viungo mbalimbali vya mwili, viungo ambavyo mashoga wanavitumia vina matumizi na kazi zake maalum kwa mujibu na uumbaji wa Mungu. Serikali yetu kamwe haitaruhusu mwanadamu yeyote kubadili matumizi ya kiungo ambacho kimekusudiwa kwa ajili ya kutoa haja kitumike katika matumizi mengine ambayo Mungu hakukusudia. Kwa hiyo nimpe taarifa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na John Pombe Magufuli. Kwanza tuna sheria yetu ya kanuni ya adhabu ambayo inazuia na kubadilisha matumizi ya kiungo cha binadamu. Kwa hiyo asiseme labda serikali inachangia kwenye jambo hili, ni vyombo vina ripoti tofauti, lakini serikali yetu kamwe, Tanzania ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hatuwezi kukubali hekalu la Roho Mtakatifu litumike kwa mambo ambayo hayakubaliki, alisema Lugola. Kwa upande wake Khatibu, baada ya majibu hayo, amesema kati ya taarifa nzuri ambazo ziliwahi kutolewa, hiyo ni taarifa bora, na kwamba alitegemea kauli ya kiume kama hiyo kutolewa na Kangi Lugola. Mimi ni Kevin Nova, endelea kusubscribe channel yetu ya Raylisha Online TV, tuendelea kukupenda pia. Nikwambie karibu sana kuendelea kutufuatilia na kusikiliza pia taarifa zote ambazo zinapitia hapo. Unaweza ukatoa comment na kulike pia, tutakushukuru sana.